Ni kama kuna surprise fulani ambayo Manyanya anatupatia kwa Brain, hasa kwa kitendo cha kumkaribisha Mati kwenye uchumba rasmi. Hii ni ishara nzuri ya kutarajia ndoa ya Manyanya na Mati hivi karibuni as a second wife. Anyway, naomba kupata majibu kutokana na swali ambalo nitawauliza hapa. Hivi kwa dini ya Kiislamu, as kama wewe ni Muislamu au hata kama ni Mkristo, ila unafahamu namna ambavyo hili swali linaweza kujibiwa, unaweza ukajibu. Mwanaume akikataa kutoa talaka kama jinsi ambavyo Mohamed amekataa kuitoa talaka kwa Cindy, huwa ni kipi ambacho hufuata kwa mwanamke ili aweze kuachana na mume wake? Kwa upande wa Wakristo kama sikosei, yes, as mimi mwenyewe ni Mkristo, najua huwa ni kwenda mahakamani ili sheria iingilie kati ama ichukue mkondo wake na kisha haki ipatikane mpaka suluhu iwepo na maamuzi ya mahakama kutokana na maneno ambayo mwanaume atazungumza ama mambo ambayo mwanaume atazungumza yanaweza kuamua ndoa iwepo ama ivunjwe, si ndivyo? Je, na huko kwa upande wa Waislamu ipo kivyo au ipoje? Hebu nieleze tujifunze zaidi, then tusonge mbele. Vai kazi nzito anayo kwa namna Manyanya katumia akili kumdefend ama kumlinda mke wake ili kuto kuonesha madhaifu ya ndoa. Basi wadogo zake wameona kama Vai alikuwa akimpakazia Manyanya mambo mabaya, na kuzingatia madongo mazuri kapewa na mdogo wake Cheupe, hasa kwa kumchana makavu ambayo ni kweli Manyanya alikuwa anavishwa hoe hai, lakini leo kang'aa, amekuwa kijana mzuri chipkizi, vijana chipkizi tunaita. Hii imerarua moyo wa Vai kwa sababu ni kweli yote hayo yalikuwa ni matendo ya Vai kwa mume wake Manyanya. Yaani mpaka mdogo mtu anakuja kutambua namna mwanaume wako amebadilika kulingana na jinsi ambavyo ulikuwa unaishi naye. Hakika Vai anaonesha namna ambavyo hakumlea vizuri mwanaume wake. Manyanya amekuwa ni mtu ambaye alikuwa akijitahidi kumpatia kila huduma Vai, lakini Vai maskini ya Mungu ndiyo hivyo aliamua kumtenda. Sasa mambo mazito yanamzukia kwa head, kichwa kinawaka fire. Japo haka kacheupe, I mean mdogo wake na Vai ambaye anapenda sana michepuko, dalili za kumpenda Manyanya zilikuwa zinaonekana. Je, kanaweza kuja kumshawishi Manyanya baadaye au kwa kumtafuta ili walau wazungumze kuhusu mahusiano mapya, iwe ni sehemu tu ya kutekenya kujua au itakuwaje? Hili nalo ni angalizo, tunapaswa kuwa nalo makini. Haka kacheupe ni kanoma sana. Na haya ambayo Manyanya ameyazungumza kama kumtetea mke wake yataenda kuzungumzwa kwa mama huko, yaani wadogo zake watapeleka taarifa kwa mama kwamba bana, Manyanya alipokuja amesema moja, amesema mbili, amesema tatu. Hakika mama ataamini kuwa Vai ndiye mkorofi au ndiye mchonganishi. Sasa pasipo kutambua kwamba Vai kaongezewa mitihani mizito kwenye ndoa yake, sijui atafanya nini kwa sasa zaidi ya kumtafuta mganga, maana huenda maombi yale ya zamani ambayo alimshirikisha Mungu yakaonekana kuto kumsaidia na akaamua kuchepuka njia ya pili. Haya, Chapombe bana amekaza, hataki kumwacha Cindy, na kwa jeuri kachana barua ya wito kwa ofisi. Hii ina maana pana sana, ikiwemo kupoteza ushahidi wa wito kwa serikali ya kijiji, hasa kama barua hiyo inakuwa haina nakala. Yani kwa Kiingereza wao tunapenda kuita copies, ndio? Yes, kwa sababu ndio msamiati ambao unatumiwa sana kwenye jamii. So hata kama wakimlazimisha Chapombe aandike talaka kwa Cindy, je, Cindy ataipata talaka hiyo kwa ulazima au ataenda kufanya uamuzi gani zaidi ya kutoroka? Na kama dhumuni la Cindy lilikuwa kupewa talaka kisha kwenda kuishi kwa amani, basi hakuna namna na atabaki na Amani ambaye alimpatia jina la uongo baada ya Amani wa kweli kuweza kumtafuna kwa uzuri zaidi. Na tena kwa kukomelea msumari zaidi, kuna mwanafamilia mmoja alisema hivi, kama Cindy atafanikiwa kupewa talaka na dhumuni lake likawa ni kwenda kwa Amani, akifika kule huenda akamkuta Amani yupo na mwanamke mwingine, ama Amani amehama na hapatikani kwenye simu na haieleweki alipo. Na itakuwa poa zaidi kama Cindy ataonesha dalili za mimba changa na mimba hiyo iwe ni mimba ya Amani. Patamu hapo, sio Amani huyu Chapombe, Amani yule wa kule. Labda Cindy aamue kuitoa mimba hiyo, maana yake patakuwa pazito na ni dhambi kubwa sana kuweza kunyofua mimba ambayo Mungu amepandikiza kiumbe chake tumboni. Huenda labda ndiye Yesu anakuja kwa mara nyingine. Muda huo sasa mke wa Mr. Michepuko anarudi home kusonga na ndoa yake kisha kuwafumania warembo wapya, na kwa namna wamejiachia patanuka hapo. Je, kesi hii ama mgogoro huu ataupeleka kwa nani ili kupata utatuzi, ama ataita timu ya wadogo zake ili waliweke sawa jambo hilo. Je, wao kuweza? Sasa huku kwa Vai na kwenyewe mambo yamewashinda. Je, kwake atayaweza? Na kibaya zaidi, kumbe mme wake hana uwezo wa kumridhisha mwanamke kitandani, yaani kwa kifupi ana upungufu wa mapambano kwa bed na siri zote zipo wazi. Yaani kwa udogo zaidi, kuna mpasuano mkali ambao unaenda kutokea, hakika vibwebwe vitafungwa. Perfect. Hii ni Kibox Media. I'm Timothy Fimbo and video hii itakujuza mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video ya Dunia series. Pili, itakujuza kuhusu mambo ambayo nimevutiwa nayo ama kuyapenda na yale ambayo sijavutiwa nayo as kutokuyapenda. Basi mwishoni nitakwambia kipi ambacho nimekipenda ni sofa kulingana impressive events, yani matukio ambayo yanavutia zaidi ndani ya hii series. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha ambayo yanaonekana kwenye series na sisi duniani huko ama kwenye jamii zetu yapo. Hivyo unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unanifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi as so far kuelewa kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie sana. Na sasa twende kazi. Binafsi nimependa namna Manyanya na Mati wamekuwa wakipeana mafunzo stahiki kwenye mahusiano yao kabla ya ndoa. Hii inajenga somo kubwa sana wakati wa uchumba, amini hata pia wakati wa ndoa na baada ya ndoa. Unakuta mwanamke ama mke anamwita mume wake mbuzi, sijui wewe mbwa njoo. I see. Sasa mtoto akimwita kobe, kuna kushangaa kweli hapo? Hakika Dunia series ina darasa tosha kwenye ndoa na maisha ya kawaida. Japo kitendo cha Chapombe kukaa na wito linanipa mashaka, huenda Cindy akafanya jambo baya kwa sababu amekosa talaka, mfano kutoroka, nimeshazungumza, ama jambo jingine ni kunywa sumu. Ila nikapenda namna Manyanya amedefend ndoa yake kwa kuwajuza wadogo wa Vai, licha ya kuwa kaaibishwa kwa baadhi ya maneno mpaka akafinya macho, maskini ya Mungu, Manyanya ya watu. Hii inauma sana, lakini pia ni namna njema ya kutunza familia kwa kuimaliza migogoro ambayo inatekenya ndoa yao. Thus kafanya hivyo, ameumia, lakini bado yupo strong. Yupo na nani? Yupo na Mati. Haya, ukija kwa hawa michepuko, na wao kwa upande wao nimecheka sana. Walianza kuzozana kisha wakamaliza kwa kupatana. Sasa jambo ambalo hawalijui, wanasema jambo usilolijua ni sawa na usiku wa nini? Wa kiza. Mwanamke wa nyumba, mwanamke wa shoka anakuja, watamsoma. Finally, unawaza nini kuhusu maamuzi ya Vai baada ya kuachwa peke yake, ingawa amepewa makavu ambayo yamefunika uovu wa ndoa na kutunza mihimili ya ndoa na kunogesha upendo panapobidi? Je, alee mgonjwa ama asimlee? Kwa sababu anaweza akashindwa kumhudumia mgonjwa kulingana na stress ambazo atakuwa nazo, lakini haya yote atakuwa aliyetaka mwenyewe. Na mgeni huyu kama asipopata matibabu sahihi na kupewa huduma stahiki, je, anaweza kumwona vipi huyo Vai hapo nyumbani? Kabla niepe, nikukumbushe kunijuza namna Waislamu hufanya ama hufanya kile ambacho kinatakikana baada ya mume kukataa kutoa talaka. Je, ili mke aweze kuachana na mmewe hufanya kitu gani? Drop comment yako yenye maoni stahiki. Wanafamilia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata, haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuhariri ama kuedit ipo, basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.